Yes, ni wasaa mwingine tunakutana tena katika ukurasa huu. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, nao utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Wengi tunamfahamu Aslay kama ni msanii mkali sana kwenye industry ya Bongo Flava na anafanya vizuri na hit nyingi alizotoa zimeingia katika trending, na kwa sasa hivi kuna nyimbo ambayo ina trend katika mtandao wa YouTube, lakini ipo katika nafasi ya 5 ambayo wameimba na Nandy, inaitwa Subila Hell. Hiyo ni nyimbo ambayo imehit sana na imekaa kwenye trend kwa siku kadhaa, lakini kwa sasa hivi iko nafasi ya 5, bado ni trend nzuri katika mtandao wa YouTube. Lakini Aslay pia amefanya vizuri sana katika mitandao ambayo inahusika na kuuza na kupromote nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Kama unakumbuka, siku chache zilizopita Aslay alipata heshima kutoka Nigeria kutoka kwa mmiliki wa website inayoitwa My Not Just Okay, ambayo huwa inahusika na kupromote miziki ya wasanii na kuuza miziki ya wasanii. Imeonekana nyimbo za Aslay nyingi zinapendwa na mashabiki tofauti tofauti kutoka Nigeria, Tanzania na nchi zingine ambazo huwa zinatembelea website ya My Not Just Okay. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Ni kutokana na downloads nyingi ambazo Aslay alijipatia katika mtandao huo. Ni zaidi ya mamilioni ya watu ambao wamedownload nyimbo za Aslay kupitia My Not Just Okay. Hivyo inamweka Aslay katika nafasi nzuri sana. Lakini pia tunamfahamu Dogo Janja kama ni msanii ambaye ni mkali sana katika rap, ambaye anatokea Arusha, ambaye anafanya hip hop commercial na amemake headline sana katika mitandao mingi ya kijamii kwa nyimbo zake tofauti tofauti ambazo ameshai kuzifanya hapo nyuma na zikahit sana. Na kwa sasa hivi pia ana nyimbo ambayo inaendelea kuhit inaitwa Ngarenaro, Nikupeleke Ngarenaro. Kama umeifuatilia basi hiyo ni nyimbo nzuri pia ambayo anamwimbia mwanamke wake ambaye anataka kumpeleka kwao kumtambulisha. Basi naye Dogo Janja hakusita kutoa heshima zake kwa Aslay na kusema kuwa anachokipenda kutoka kwa Aslay ni kwamba mziki ambao anaufanya Aslay unabamba kwa matabaka yote. Anakwambia yule anagusa kuanzia watu wa maisha ya chini kabisa mpaka wa juu anamkubali. Pia anasema watu wamezoea kumuona Aslay akiimba playback, lakini hawajui kwamba ni mkali sana akiimba live. Yule ni vocalist ambaye live ni mbaya sana. Je, wewe nini mtazamo wako juu ya Aslay ambaye ameonekana kufanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava? Dondosha comment yako hapo chini na pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.